Na Watanzania wengine waondolewe hii hofu. Mheshimiwa Spika, wakati tuna
Kwa sababu wewe uko hapa ndani, mimi nataka kuiondoa hiyo hofu yako. Wewe una hofu gani, Mheshimiwa Aida?
na muda wangu bado upo.
Unalindwa, ukizungumza na mimi unalindwa, ambao ulindwi ni ule kule. Hofu yako mimi nataka niiondoe. Wewe una hofu gani, Mheshimiwa Aida? Wewe una hofu gani?
Mheshimiwa Spika, hofu kubwa iliyopo, kwanza kuna mikataba ya hovyo mingi kama taifa ambayo tumewahi kuingia huko nyuma, mingi sana. Kwa hiyo unapokuja mkataba mwingine mkubwa kama huu, lazima hofu iwepo, Mheshimiwa Spika. Lakini Watanzania leo tunapotaka kupitisha ile azimio, Mheshimiwa Spika, wanayo historia na kauli ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano aliyoizungumza. Leo tulikuwa na haki ya kuambia Watanzania alichokizungumza hayati Dr. John Pombe Magufuli kina utofauti gani na hiki ambacho leo tunakwenda kukiingia. Lazima watu wajue, Mheshimiwa Spika, wana kitu gani leo tunapokwenda kupitisha kitu kama hiki.
Mheshimiwa Aida, mimi nakusikiliza ili hofu ile ya Watanzania na